Ihdharu, khudhu hidrakum, chukueni tahadhari Waislamu. Allah subhanahu wa ta'ala anatuambia tuchukue tahadhari katika yale ambayo tutakapoenda kuyatekeleza katika vinywaji vyetu, katika kusherehekea kwetu, katika chinja zetu, tuchinje na pia waonewe wale ambao hawajajaliwa kupata vitu hivyo, wanyonge, maskini ambao hawajiwezi. Watu hao wapendelewe zaidi kuliko mtu anayejiweza. Leo hii twapenda kula vyakula bila kuwashirikisha watu wasiojiweza. Leo hii twapenda kusherehekea wenyewe, watu wasiojiweza wanakuwa wanateseka, wanasononeka. Ibada zetu zitakuwa ni hamna kitu, ni habaa manthura, itakuwa ni mavumbi tumevuna, hakuna chochote, bila kuwaona maskini, mayatima ndio wanatakiwa washerehekee zaidi ya sisi tunajiweza. Ndugu zangu, Allahu subhanahu wa ta'ala atujalie katika ibada hii tuwe ni watu miongoni wa kufanya usawa katika sherehe yetu ambayo tunaenda kuisherehekea, na Allah tabaraka wa taala azijalie nafsi zetu zinyoke, zisiwe ni zenye kupitapita katika siku ya Eidul Udhuhiya. Idi hii.
Tuendelee kuiombea nchi yetu iwe salama na iwe na amani, kwani amani na utulivu ndio unaosababisha kufanya maendeleo. Pia tumuombe Mwenyezi Mungu aweze kutujalia na aweze kutuletea viongozi ambaye watatufaa na ni viongozi ambaye watakuwa waadilifu, watakiwa kuwa wanaheshimu maadili ya Watanzania na maadili ya Kitanzania.
Kutokana na hali ilivyo sasa hivi, tunataka kumcha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, na baada ya kumcha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, tunatakiwa tuangalie, tunao uchaguzi. Uchaguzi huu ni wa viongozi wote. Niwaombe ndugu zangu, taasisi zetu hizi, misikiti yetu hii, tunatakiwa tuungane na serikali, tuwe ni wamoja, isije kawa msikiti huu unakuwa tofauti na serikali, taasisi hii inakuwa tofauti na serikali. Niwaombe sana, tunapomcha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, tuangalie hali hiyo iliyopo.
Tule Idi kwa furaha, kwa amani, lakini pia vile vile tuzidi kudumisha amani na upendo na tuzidi kusaidiana, hasa hizi siku muhimu ambazo ni zaidi. Na mtu atakapokuwa ameuza, basi kwanza atakuwa amepata madhambi, lakini pili, kama vyombo husika vikajua kwamba wewe umeuza nyama ambaye ni ya sadaka, au mamlaka husika ikajua hilo, basi wewe utakuwa ni mwenye kuchukuliwa hatua, kwa sababu utakuwa umefanya kitu ambacho si sahihi kwako wewe kukifanya, kwa sababu nyama hizi haitakiwi kuuzwa. Unapouza sadaka, maanake wewe unatakana uchukuliwe hatua. Kwa hiyo utakapoonekana ukabainika unauza sadaka, utachukuliwa hatua za kisheria zitafuatwa na utawajibishwa.
Ya kuchinja ambayo ni maarufu Eid Udhuhiya. Kwa hiyo leo sisi hapa tumechinja ng'ombe, na kazi ya hawa ng'ombe ni kugawa tu sadaka, lakini kuna tabia moja ya watu wanabeba, wanataka wanafanya fujo, wanabeba kwenda kuuza. Kwa kweli watakuwa wameikosea siku hii, sio wameikosea siku, wamemkosea Mwenyezi Mungu. Lengo la hizi nyama ni swadaka. Mtu akichukua kwa tamaa yake kwa ajili ya kwenda kuuza, kwa kweli matatizo hayaishi kwa mambo kama haya.